Ikae chonjo kama sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnasemaje? Ama mnasemaje? Leo tena nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji Ukambani. Nyinyi mliniambia mnataka mambo ya maji Ukambani, ni kweli ama si kweli? Ile project kubwa ya Kenya mzima, the largest water project in the Republic of Kenya, iko hapa Thwake, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaeleze, pesa imeisha, nimetafuta pesa ingine 9.3 billion, it is going to be approved next month. Na mimi nataka hiyo Thwake ambayo imejengwa sasa miaka karibu 8 ikamilike by April, ndio maji kuanzia mwezi wa 5 tuweze kutega maji hapo, ndio tutumie na watu wa hapa Makueni. Tumeelewana jameni? Makueni tumeelewana? So hiyo maneno ya maji tutapangana. Kuna damu zingine mumesikia nimetangaza ya kwamba tunataka kujenga dams zingine 50, mega dams ya kustore water, ya kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha, kwa sababu watu wa Ukambani wanataka maji. Wakipata maji watazalisha chakula, tutaondoa njaa na tutazalisha uchumi. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee na mambo ya maji. Mtanisaidia tujenge dams mpya? Mtasaidia tujenge dams mpya? Mtaambia hao wabunge, nitapeleka mambo bunge. Nimesema tunatengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kujenga mabwawa ya maji, ile inaitwa mega dams, ambayo itatusaidia kujenga kilomita 10,000 mpya ya barabara ya lami, na ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba tuko na stima megawatt 10,000 mpya, ndio Kenya itoke from a third world country to a first world country. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Makueni mko tayari? Mnasema tuendelee? Ndio hiyo kazi mimi nimekujia hapo. Nimekuja hapa mambo ya soko yenu. Mimi nimeona iko soko ingine hapa inakaa, nafikiri iko chini kiasi. Hii soko msimunipatie mimi niwajengee jameni? Ama mnasemaje? We Bwana Mutula Junior, wacha nikusaidie hii soko. Nitakusaidia milioni 50 tujenge soko mpya hapa. Mama mboga asikae mahali iko hakuna maji bwana. Si unajua hivyo? Si tupange hii soko? Na nimekubaliana na Mutula Junior kwamba hii soko ya groceries hapa tujenge soko hapa ya ghorofa moja at least, ndio wamama wakae hapo, tuwawekee ICT hub, tuwawekee mahali ya kunyonyesha watoto kwa kona, tuwawekee. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu akipata mtoto iko makosa? Si anaendelea na biashara? Si utengeneze mahali ya kunyonyesha watoto hapa? Mama aendelee na biashara, maziwa ikimfinya anaenda hapo anamaliza na mtoto, biashara ina Ama mnasemaje? Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee.